Miaka 5 baada ya tukio la Edwin, hoteli ya Nyota Saba Inn ilibadilishwa umiliki. Mmiliki mpya Bwana Raymond Kijazi, mfanyabiashara asiamini ushirikina, aliamua kufanya ukarabati mkubwa wa hoteli hiyo aliposikia kuhusu chumba namba 12. Yeah, sasa hii hapa ni sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo inaitwa Chumba Namba 12, mwendelezo wa simulizi pale tulipokuwa tumeishia. Twende moja kwa moja, tunaendelea na simulizi yetu. Miaka 5 baada ya tukio la Edwin, hoteli ya Nyota Saba Inn ilibadilishwa umiliki. Mmiliki mpya Bwana Raymond Kijazi, mfanyabiashara asiamini ushirikina, aliamua kufanya ukarabati mkubwa wa hoteli hiyo. Aliposikia kuhusu chumba namba 12, alicheka na kusema hakuna kitu kama mizimu. Tutakifungua chumba hicho na tutakitumia tena. Ingawa wafanyakazi wa hoteli walimuonya, Raymond alisisitiza. Aliagiza mafundi waondoe ukuta uliofungwa ili kurejesha chumba hicho katika matumizi. Wakati kazi ya kubomoa ilipoanza, mfanyakazi mmoja alipiga kelele ghafla na kukimbia nje akisema ameona macho mekundu yakimtazama kutoka ndani ya ukuta, lakini Raymond alipuuzia hilo na kuendelea na kazi. Hatimaye mlango wa chumba namba 12 ulifunguliwa tena baada ya miaka mingi. Kila kitu kilikuwa kama kilivyoachwa, kitanda pia, picha za familia na hata draw iliyoleta laana. Hata hivyo, mafundi waliamua kupangua fanicha zote na kuweka mpya, wakizani kuwa kungebadilisha mandhari na laana hiyo ingepotea. Usiku wa kwanza baada ya kufunguliwa, baada ya chumba hicho kukarabatiwa, Raymond mwenyewe aliamua kulala humo kama ishara ya kuonyesha kwamba hakuna chochote cha kuogopa. Alipoingia, kila kitu kilionekana cha kawaida. Kiyoyozi kilifanya kazi vizuri, mwanga wa jiji kupitia dirisha uliotoa mandhari nzuri. Lakini usiku ulipoingia, hali ilianza kubadilika. Kwanza Raymond alihisi kana kwamba kuna mtu anamvizia. Alipogeuka akajikuta yuko mwenyewe. Kisha sauti ya mtoto ilisikika ikicheka kwa mbali. Akafikiria ni watoto wa mtaa wa karibu, lakini ghafla sauti hiyo ilisikika tena, safari hii ikiwa karibu na sikio lake. Alipoangalia kioo, aliona kivuli cha Edwin kimesimama nyuma yake kikiwa na macho meusi yasiyo na maisha. Edwin alinong'ona, huwezi kutufungua na kuondoka salama. Raymond alipiga kelele na kukimbia kuelekea mlangoni, lakini mlango haukuwa unafunguka tena. Taa zilianza kuwaka na kuzima, huku sauti za kilio za familia zikisikika kila kona ya chumba. Picha za familia zilianza kudondoka kutoka ukutani na damu ilianza kutoka kwenye sakafu. Kabla Raymond hajapata nafasi ya kufanya chochote, alivutwa ghafla ndani ya draw ile ya laana. Alifungua macho, alijikuta Alipofungua macho alijikuta katika wakati mwingine kabisa, katika usiku ule wa mauaji ya familia ile. Alikuwa amesimama sebuleni akitazama familia hiyo ikiomba msaada. Baba alikuwa ameshika kisu, macho yake yakiwa na ukatili wa ajabu, huku mama na watoto wakilia kwa hofu. Raymond alishuhudia kila kitu, jinsi baba alivyoanza kumaliza mmoja baada ya mwingine, huku akilia kwa uchungu. Alijaribu kupiga kelele, lakini hakuna aliyesikia, hakuna aliyemsikia. Baada ya mauaji, baba aligeuka na kumtazama Raymond moja kwa moja, kisha akasema, umekuja kuchelewa, lakini usijali, utaungana nasi milele. Raymond alihisi maumivu makali kifuani mwake, kama vile kisu kilikuwa kinamchoma taratibu. Alipiga kelele, lakini alipoamka alikuwa amelala kitandani ndani ya chumba namba 12. Hakukuwa na damu wala sauti, lakini kifuani mwake kulikuwa na alama nyekundu kama mtu aliyekuwa amechomwa kisu. Asubuhi wafanyakazi wa hoteli walipomkuta Raymond hakuweza kusema neno lolote. Alikuwa anatetemeka, macho yakiwa mekundu, na alipokuwa akiongea sauti yake haikuwa yake tena. Alionekana kana kwamba alikuwa mtu mwingine. Baada ya tukio hilo, hoteli hiyo ilifungwa moja kwa moja. Wenyeji wa jiji walidai kuwa usiku walisikia sauti za familia hiyo zikipiga kelele na kivuli cha Raymond kilionekana kupitia madirisha yaliyofungwa. Lakini leo hii hoteli ya Nyota Saba Inn inabaki kuwa moja ya maeneo yaliyotelekezwa, ikiwa na onyo moja tu ukutani: msitufungue milango ya waliolaaniwa. Miaka 10 ilipita tangu kufungwa kwa hoteli ya Nyota Saba Inn. Jengo hilo lilisahaulika na kugeuka magofu lililozungukwa na magugu na ukuta wa kutu uliokuwa umeandikwa maandishi ya ajabu usiku bila mtu yoyote kuyaandika. Mitaa iliyozunguka hoteli hiyo ilikuwa kimya kila siku, na hata watu waliokuwa wakipita karibu waliamini kuna macho yaliyokuwa yakiwatazama kutoka madirishani. Baada ya muda kidogo, ulianzishwa mradi mpya. Mwekezaji tajiri kutoka nje ya nchi Bwana Victor Langston aliamua kununua jengo hilo na kuligeuza kuwa hoteli ya kifahari pamoja na timu yake ya wataalamu wa ujenzi waliovunja kuta za zamani na kujenga upya vyumba vyote, lakini walipojaribu kubomoa sehemu ya chumba namba 12 ilishindikana. Boldoza zilizotumiwa ziliharibika bila maelezo. Wafanyakazi waliamua Boldoza zilizotumiwa ziliharibika bila maelezo. Wafanyakazi waliumia vibaya bila sababu. Wengine walikuwa na majeraha ya ajabu yaliyotokea ghafla. Baadhi ya wafanyakazi walikimbia kazi wakidai kuwa usiku waliona sura za watoto kwenye madirisha ya ghorofa ya pili. Victor, mtu asiyeamini mambo ya kishirikina, aliamua kuingia mwenyewe ndani ya chumba hicho. Alipofungua mlango, chumba hicho kilikuwa na baridi kali kupita kawaida. Hewa ilikuwa nzito kana kwamba ilikuwa na wingu la giza lisiloonekana. Alipotembea ndani, aliona kioo kilichochakaa pembezoni mwa ukuta, na ndani yake taswira ya mtu aliyekufa ilionekana ikimtazama. Sauti nzito ilimnong'oneza, "Umefanya makosa Victor, umefungua mlango wa kuzimu." Ghafla sakafu ilianza kutikisika, ukuta wa nyumba na chumba namba 12 ulipasuka na njia ndefu ya giza ilijitokeza ikishuka chini kama handaki la kilindi kisicho na mwisho. Harufu ya damu na uchafu ikitoka ndani ya njia hiyo na sauti ya kulia kwa mateso ilisikika. Victor alihisi nguvu isiyoeleweka ikimvuta kuelekea handaki hilo. Alijaribu kujizuia, lakini miguu yake ilikuwa mizito na macho yake yalizama ndani ya giza la njia hiyo. Kabla hajajua kilichoendelea, alihisi mikono baridi ikimvuta kwa nguvu, sauti za watoto wakinong'ona masikioni mwake, "Tunarudi, tunarudi." Siku iliyofuata wafanyakazi walikuta mlango wa chumba namba 12 ukiwa wazi, lakini Victor alikuwa ametoweka. Kitu cha kushangaza ni kwamba hakukuwa na ishara ya mapambano, lakini maandishi mapya yalikuwa yameandikwa ukutani kwa damu kavu: "Tumepata mgeni wetu mpya, tunatarajia mwingine." Hoteli hiyo ilitelekezwa tena na hakuna aliyejaribu kuikarabati. Watu waliokuwa wakipita karibu na jengo hilo walisema kuwa usiku mwanga hafifu wa taa ulikuwa unawaka ndani ya chumba namba 12 huku kivuli cha mtu kikiwa kimesimama pale kikitazama nje. Mpaka leo hoteli hiyo inabaki kuwa moja ya sehemu zenye laana kubwa zaidi katika historia ya jiji. Wachache waliothubutu kuingia humo hawakuwahi kutoka, na wale waliokaribia sana husikia sauti za maombi ya msamaha. Wanasema kuwa usiku unaweza kusikia sauti ya Victor ikisema kwa sauti iliyokata tamaa, "Msifungue mlango, msiruhusu warudi." Miaka 20 baada ya kutoweka kwa Victor Langston, hoteli ya nyota 7 Inn ilikuwa magofu yasiyotembelewa na yoyote. Majani marefu yalikuwa yamezunguka jengo, madirisha yake yalikuwa yamepasuka na wauni wachache walithubutu kuingia. Waliondoka wakilia na wakisema wameona macho mekundu gizani. Lakini licha ya hadithi za kutisha, kulikuwa na kundi moja la watu waliovutiwa na chumba hicho, wachunguzi wa matukio ya ajabu, kikundi cha wachunguzi wa mizimu kilichojiita Ghost Seekers kilichoamua kuingia ndani ya hoteli hiyo na kurekodi video kwa ajili ya chaneli yao ya YouTube. Wakiwa na kamera zao na vifaa vya kisasa vya kunasa sauti za kiroho, waliingia ndani ya jengo hilo usiku wa manane. Mlango wa chumba namba 12. Walipoingia ndani ya hoteli, joto lilishuka ghafla, kana kwamba waliingia kwenye eneo lililojaa wafu. Kuta zilikuwa na maandishi ya damu kavu, baadhi yake zilikuwa na maneno ya kuomba msaada: "Tafadhali nisaidie, nipo hapa lakini siwezi kutoka." Mmoja wa wachunguzi, Amina, alihisi mgandamizo mzito kifuani mwake, kana kwamba kuna mtu alikuwa akimshikilia kwa nguvu. Mwenzake Juma alibonyeza kifaa cha kunasa sauti za roho na kuuliza kwa sauti, "Kama kuna mtu hapa ujitambulishe." Kifaa hicho kilitoa muungurumo wa ghafla, kisha sauti nzito ikasikika kwa mbali, "Ondokeni." Wachunguzi walitetemeka, lakini hawakukata tamaa. Walifika mbele ya mlango wa chumba namba 12. Ingawa jengo zima lilikuwa limechakaa, mlango wa chumba hicho ulikuwa mzima, kana kwamba haujawahi kuguswa. Juma aliweka mkono wake juu ya mlango, na kabla haujafunguliwa, sauti nyingine ilisikika kutoka ndani ya chumba, "Msifanye hivyo." Amina alirudi nyuma, mwili wake ukitetemeka. "Tunaacha hapa Juma, si jambo la mchezo." Lakini Juma alichochewa na udadisi. Alifungua mlango kwa nguvu. Mara tu mlango ulipofunguka, upepo mkali wa baridi ulitoka ndani ukiwa na harufu ya damu ya kuoza. Walipoingia ndani, kila kitu kilionekana kama kilivyoachwa miaka mingi iliyopita. Kitanda kilikuwa kimefunikwa na mavumbi na draw ile ya laana bado ilikuwepo kando ya kitanda. Juma alitembea polepole hadi kwenye draw, Akakumbuka hadithi za zamani kwamba Edwin, Raymond hata Victor wote walifungua drawer hiyo kabla ya kupotea. Amina alimuonya, "Usifanye hivyo Juma, tafadhali tuondoke." Lakini Juma alifungua drawer hiyo. Ndani yake kulikuwa na saa ya dhahabu iliyokuwa imepotea pamoja na picha ile ya familia iliyokuwa na alama nyekundu ya X kwenye macho yao. Ghafla picha ile ilianza kubadilika na uso wa Juma ukawa mmoja ya watu waliomo ndani ya picha hiyo. Sauti nzito ilijaza chumba. "Sasa wewe ni mmoja wetu." Mlango ulijifunga kwa kishindo, taa zote zilizimika na kilio cha watu wengi kikasikika ndani ya chumba hicho. Amina alikimbia kwa nguvu zake zote kuelekea mlangoni, lakini alipoangalia nyuma, Juma alikuwa ametoweka. Hakukuwa na alama ya mapambano, hakukuwa na sauti, ni giza tu lililokuwa limejaza chumba. Mlango wa chumba namba 12 ulifunguka ghafla na Amina akakimbia nje ya hoteli bila hata kugeuka nyuma. Baada ya tukio hilo, Amina ndio pekee aliyerudi kutoka kwenye hoteli hiyo. Alipoambia watu kilichotokea, hakuna aliyemwamini isipokuwa wale waliokwisha sikia hadithi za chumba namba 12 katika hoteli hii na chumba hicho ambacho kimesababisha mambo mengi sana. Baada ya tukio la Amina, hoteli ya Nyota Saba Inn ilijulikana kama sehemu yenye laana kubwa zaidi na hadithi zake zilienea katika miji yote inayozunguka. Hata hivyo, licha ya kutishwa kwa mazingira ya jengo hilo, bado kulikuwa na kundi moja la watu waliovutiwa na laana ya chumba namba 12, wachunguzi wa roho za pamoja, Ghost Seeker International. Walikuwa na lengo la kutatua siri ya laana ya hoteli hiyo, na kwa muda mrefu walikuwa wakisoma kwa undani hadithi za waliopotea. Walijua kuwa walikuwa wakichukua hatari kubwa, lakini walikuwa na matumaini kwamba wangeweza kuiacha hoteli hiyo ikiwa na amani. Kundi hilo lilifika kwenye hoteli ya Nyota Saba Inn usiku wa manane. Walikuwa na vifaa vya kunasa na kurekodi sauti, kamera za kuona kwenye giza na vifaa vya kisasa vya uchambuzi wa mizimu. Walijua kuwa hii ingekuwa ni safari yao ya mwisho, kwa hivyo walikuwa wamejiandaa kwa kila kitu, wakiwa wamevaa mavazi ya kujikinga na mizigo wa vifaa vya kisasa. Walitembea kupitia korido za giza la hoteli, korido za giza katika hoteli, kila mmoja akionekana kujiamini, lakini pia akiwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu ya kile walichokifahamu kuhusiana na chumba namba 12. Walifika mbele ya mlango wa chumba hicho. Taa za korido zilikuwa zimezimika, lakini waliona kivuli cha mtu akitembea nyuma ya madirisha yaliyovunjika. Kila mmoja aliguswa na hali ya kutisha iliyojaa angani. Walijua kuwa wasingeweza kurudi nyuma. Walijua kuwa hawakuwa peke yao. Kuingia ndani. Mlango wa chumba namba 12 ulifunguliwa kwa urahisi na kundi la wachunguzi liliingia ndani. Hali ya hewa ilikuwa baridi kupita kawaida na sakafu lilikuwa limejaa matope ya zamani, madirisha yalikuwa na vumbi na kila kitu kilionekana kama kilivyokuwa miaka mingi iliyopita. Walijua kuwa wangeweza kupata majibu ya maswali yao hapa. Walichukua vifaa vyao na kuanza kurekodi. Walikuwa wakisubiri ishara yoyote inayoweza kuthibitisha kuwa roho za familia zilizokufa zipo hapo. Kisha sauti nzito ilisikika kutoka pango la giza la chumba. "Mmetufungua, hatutoki tena." Ghafla ukuta wa chumba